Akieleza kwamba wale ambao wana maoni tofauti na yale ambayo anaeleza ni wajinga. Mheshimiwa Wabunge, ni Bunge na mijadala ya nje ya Bunge. Kuu ya Kiswahili imetafsiri neno mjinga kama mtu asiye na uelewa wa jambo fulani, lakini neno mbadala la neno mjinga ni mbumbumbu, baradhuli, na ni neno ambalo kinyume cha maneno mwerevu, kinyume cha maneno mwelewa. Mheshimiwa Wabunge, tunaongozwa na kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari mwaka 2023. Kanuni ya 71 H, J na J, kwanza naanza na I, inasema mbunge hatatoa lugha ya matusi au ishara inayoashiria matusi au kumsemea vibaya mbunge au mtu mwingine. Na J, Mheshimiwa wabunge, kwa tafsiri neno mjinga linadhalilisha watu wengine. Naomba nimwalike Mheshimiwa mbunge afute kauli yake ili aendelee na mchango wake. Karibu Mheshimiwa Katani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nafuta kauli ya neno mjinga naliondoa kabisa kwenye Hansard.
Asante, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichokuwa namaanisha kwenye mchango wangu, serikali inapofanya intervention, sukari inapouzwa 6,000, sukari inapouzwa 7,000, sukari ikauzwa shilingi 5,000, serikali ikaingilia kati kurescue situation kwa ajili ya wananchi wa Tanzania wapate sukari kwa bei nafuu. Akapatikana mtu akataka kutetea watu ambao kwenye taifa hili ndio wanafanya hizo cartel ambazo, Mheshimiwa Mwenyekiti, wengine tunao ushahidi, tunaweza na kukupa ushahidi ukiutaka. Leo nataka nikupe mfano mmoja, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sukari inauzwa kwenye taifa hili, mkulima wa miwa anayelima miwa Kagera, mkulima wa miwa anayelima miwa Kilombero. Mimi ni Makonde, wa Makonde si kazi yetu, ni wamachinga, tunatembea tembea. Bei ya tani moja ya miwa Kilombero na Kagera ni tofauti, lakini bei ya sukari ni ile ile wanaoifanya. Leo inakuja sheria hapa inataka kufanya mabadiliko. Jiulize Mheshimiwa Mwenyekiti, ukanda huu wakala wa kuuza sukari yuko mmoja, yuko Dodoma hapa. Manyara hakuna wakala wa sukari pale. Mkoa wa Manyara hakuna wakala wa sukari. Pana jambo gani hapa? Haiwezekani kwenye taifa hili watu saba waweze kudrive wa Tanzania milioni 61. Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti. Na Mheshimiwa Mwigulu na Waziri wa Kilimo, mimi niwape comfort. Watanzania wana akili, wanaona dhamira ya serikali ya Dr. Samia, wanaona kinachofanywa na serikali ya Dr. Samia. Isingewezekana kwa miaka yote tumekaa bungeni hapa, kila mwaka sukari inapanda bei, serikali ikae kimya. Ikichukua hatua basi kunakuja na maneno chungu mzima. Lakini niwaombe waandishi wetu wa habari, wakati unaandika habari, mwandishi mzuri wa habari lazima balance story. Yapo magazeti yameandika habari peji 4, sijaona balance ya story ya upande wa serikali wanasema nini, lakini wameweka taarifa kwenye magazeti. Sasa kama bunge, mwenyekiti, una namna ya kutuongoza. Kipindi kilichopita wapo watu waliandika taarifa ambazo hazikuwa na ukweli na bunge lilichukua hatua kuwaita, kuwahoji, kujua ukweli wa kile kitu. Na kwenye hili linaloendelea, magazeti kuandika habari ambazo hawajafanya due diligence ya upande wa Kukubali kuendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu saba, yani ni sawa na ng'ombe, umechukua ng'ombe wako alafu mkia sasa ndio unaongoza ng'ombe. Yani watu saba wenye viwanda saba wanataka sasa wao ni mkia waendeshe watu milioni 61 wa Tanzania. Jambo hili haliwezekani. Na waheshimiwa wabunge wenzangu, bunge hili tulilokuwa nalo ambalo hatujamaliza, tumelalamika wote hapa bei ya sukari. Inapokuja finance kwenye sekta ya sukari hapa. Otherwise kila mwaka tutakuwa tunakaa ikikari lakini kwenye mambo za sukari, vibali vyenyewe wameuza. Sukari kwa wana migogoro wenyewe, migogoro mingine inakuja ndani. Mimi niwaombe wabunge wenzangu, kama njaa zetu zitatoka tumboni zikahamia kichwani, ili bunge litakuwa la ajabu. Kama njaa zetu zitatoka tumboni kuhamia kichwani, ili bunge litakuwa la ajabu sana. Tutashindwa kufikiri kwa kichwa.
Taarifa, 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 Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka, taarifa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nadhani kwa mamlaka nilionayo ni mruhusu aendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kukupongeza na unanipa matumaini makubwa kwamba PhD yako haikuwa ya kuungaunga Kiswahili sanifu kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichokuwa namaanisha kwenye bunge hili, tuwe tunayatafakari yale tunayo. Serikali inapochukua hatua kwa ajili ya kumlinda Mtanzania wa kawaida alo Tandahimba, Mtanzania wa kawaida alo Madaba, Mtanzania wa kawaida alo Kiteto, Mtanzania wa kawaida alo Longido, wabunge tunapaswa kusimama pamoja kuitetea serikali yetu. Niwaombe sana waheshimiwa wabunge, yapo mambo ya msingi yanafanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mabadiliko haya ya sheria ya sukari Finance Bill inayokuja, miongoni mwa dhamira yake ni kwenda kumlinda mlaji wa sukari wa taifa hili, na serikali imekuwa wazi inawatetea sana hao kufanya sabotage ya jambo hili. Sasa tunapotetea Watanzania ndipo pale.
Taarifa, Mwenyekiti.
Mheshimiwa Joseph Kasheku Musukuma, taarifa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, namuunga mkono mchangiaji anko wangu Katani. Anachangia vizuri sana, lakini mwenyekiti, bunge hili liko live na swala hili la sukari limegusa Watanzania wengi sana na watu wanafuatilia bunge kuhusu mjadala. Kwa kuwa Mheshimiwa Katani mjomba wangu.
Mheshimiwa Katani, unapokea taarifa ya Mheshimiwa Kasheku Musukuma?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeipokea na nachangia kwa tahadhari kwa sababu jambo hili ndio maana unaona nazungumza mambo yale ya kitaifa. Tunasubiri mamlaka nyingine zitakapomaliza, tutakapotakiwa kutajana tutajana wakati ukifika. Kwa hiyo mjomba wangu siwe na shaka, tutatatiana tu hapa ndani bwana.
Mheshimiwa Katani, muda wako umeisha, lakini
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
ninakupa dakika 2. Kama huna uhakika una wajibu wa kulinda heshima ya wabunge, naomba uondoe maelezo yanayosema kwamba wabunge wameshiriki kwenye huo mchakato.
Tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naondoa lakini nitakutafuta kwa wakati wako kupa taarifa.
Asante. Nadhani maelezo yale yameondolewa kwenye Hansard ya Bunge kwa sababu waheshimiwa wabunge, tusilete bungeni shutuma ambazo hatuwezi kuzithibitisha, shutuma ambazo zinashusha hadhi ya Bunge na shutuma ambazo zinashusha heshima ya wabunge. Michango yetu ni mizuri, lakini tujiepushe sana na kauli ambazo kiti cha spika kitakudai uthibitisho ambao unaweza ukashindwa kuuleta, kitu ambacho hakitatujengea heshima. Asante sana Mheshimiwa Katani. Na